Kama unahitaji kujiponya magonjwa yote pasipo kuhusisha madawa ya hospitali au madawa ya kemikali, leo hii nakupa formula hii izingatie, itakusaidia. Ni simple kabisa, unaweza ukaifanyia nyumbani kwako. Asubuhi ukiamka, kunywa maji ya chumvi ya mawe. Tafuta tu chumvi ya mawe kidogo, koroga kwenye maji, alafu kunywa. Hiyo ndio ile kifungua kinywa chako. Usile kitu chochote kile. Ikifika mida ya saa 6, kula chakula halisi. Kula chakula halisi. Na chakula halisi ni kati ya hivi nitakavyovitaja hapa. Kula nyama, kula samaki, kula dagaa, kula viazi vitamu, kula miogo, kula magimbi, kula maboga. Kati ya vyakula hivyo, yani wewe tafuta ambacho kinapatikana kwa urahisi. Kula mboga za majani za kutosha, iwe ni chakula chako, na kula kati ya saa 6 au saa 7 mchana, alafu kunywa maji mengi. Ikifika saa 10 ukajisikia uchovu uchovu, kwa sababu huenda umezoea kutafuna tafuna vitu, kafika saa 10, saa 11 ukajisikia uchovu, kunywa tena maji ya chumvi ya mawe. Weka kidogo chumvi ya mawe kwenye glasi ama kwenye chupa, tikisa, halafu kunywa. Hii itakusaidia kuongeza nguvu, lakini pia itakusaidia kurudisha madini mbalimbali yaliyopotea. Na ikifika jioni mida ya saa 12, 11, 12, saa 1, saa 2, kula chakula cha usiku. Na chakula cha usiku kiwe katika vyakula hivi nitakavyovitaja ambavyo ni vyakula halisi. Na usiku hutakiwi kula chakula kigumu. Kwa hiyo kula vyakula vyepesi, kula parachichi, kula mayai ya kienyeji, unaweza ukaweka na supu, haijalishi ni supu ya nini, aidha supu ya kongoro au supu ya samaki au supu ya nyama au supu ya dagaa ama supu yoyote ile. Alafu pembeni yake weka mboga za majani nyingi, mboga za majani nyingi, aina yoyote utakayoitaka wewe. Alafu shushia na maziwa mtindi kama wewe unakunywaga maziwa mtindi. Ukifanya huu taratibu mfululizo kwa muda wa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu mpaka mwezi mzima, utashangaa mwili wako unapata uponyaji bila wewe kujua. Utashangaa inflammation zozote ndani ya mwili zinaanza kupotea, pressure itaanza kupotea, sukari itaanza kupotea, uzito utaanza kupungua. Kama una matatizo ya constipation, matatizo ya bawasiri, matatizo ya madonda ya tumbo yataanza kupotea. Fanyia kazi hivi ninavyokueleza, utakuja kunishukuru baadaye.